Witness Simeon, mtoto wangu alilawitiwa, ana umri wa miaka 3. Nilienda kituo cha polisi cha Murieti. Nilipofika wakanipa PF3, nikaenda hospitali. Mtoto wangu kupimwa akakuta amelawitiwa, na sio mara moja. Na kituo cha polisi nilivyoenda hajafuatilia kesi yangu, nikifika ni kunifukuza na kunigombeza.
Unamfahamu askari aliyekuwa anakufukuza?
Na wajua wote, sema kwa majina siwajui.
Lakini kwa sura unawajua.
Ndiyo, na walivyokamatwa watuhumiwa wamelala siku moja wakaachiwa, na walivyoachiwa wakanifuata nyumbani kwangu, wakaniambia ndo hazi ya kutembea na maskari, kama huna nyota kutembea na maskari utabaki sana. Na mtoto wangu ana umri wa miaka 3, nafunga pampers, anajisaidia damu. Na juzi nilitishiwa kuuawa, nilivyokuja hapa hivi wakanizuia kukuona wewe. Nilienda kule kwenye dawati la jinsia. Nilipofika kule nilivyoeleza maskari, nikamwambia mimi sitaki kuonana na maskari wa Murieti. Kwa bahati nzuri askari wa Murieti alikuwepo pale, wakanizuia kabisa kuonana na wewe, sikupata hiyo nafasi. Wakaniambia tunakupa nauli, nenda kituoni kule Murieti. Nilipofika Murieti wakaniambia kila siku nikurudi hapo, narudi unakuja kutafuta nini? Nikamwambia mtoto wangu anali kama hii, hamna hata huruma nyie, hamjazaa kwenda kila siku kuja kusumbua watu hapo, hujielewi wewe. Nikaondoka. Nilivyoondoka hata arabi yangu walininyang'anya. Na juzi hiyo nilivyokuwepo hapa wakatuma maskari kuja kumkamata baba, alikuja kunitishia maisha, ananiambia ataniwinda, atanikatakata mapanga, na alikuja kabisa mpaka mlangoni. Mimi sijaolewa, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kaja kutingisha mlango, atakuniua mimi na mwanangu. Alafu maskari naenda kituoni wananiambia ungesubiri mpaka pakuche, una haraka gani? Kaambia usiku ni mrefu, sasa hivi saa 6 mimi nikienda kuuawa. Wanaambia rudi nyumbani ukalae, endeni mkamalizane. Nikarudi kesho asubuhi nilivyoenda wananiangalia, na askari mmoja akaniambia dada, nikiropokaje hujielewi. Nikarudi nyumbani, hamna alichofuatilia, wala yule mtuhumiwa aliyotaka kuniua hajakamatwa, wala kesi yangu haifuatiliwi na mtu yoyote, imenyamaziwa. Sasa hivi ni miezi 3. Mtoto wangu alilaitiwa tarehe 22 mwezi wa 3.
Nilisema mwanzoni ya kwamba mambo yanaumiza, lakini yanahitaji moyo wa uvumilivu. Wanaweza wakachukua kila kitu, lakini mada Mungu amekupa uhai, iko siku moja anaweza akabadilisha kile walicho nacho wao na kile atakachokupa wewe, tofauti yake ikaonekana. Na kwanza, Murieti siko hapa jiji.
Ndio.
Haya, tunaye mkuu wa wilaya ya Arusha jiji na tunaye OCD wa Arusha jiji. Ninawapa masaa 24. Mkuu wa wilaya na OCD, tafuteni wahalifu, nataka hatua kali za kisheria zichukuliwe. La pili, askari wale wote waliokupa kauli ambao sio nzuri, fanya ufanyavyo nijue majina yao.
Sawa.
La tatu, nitakupa na namba yangu ya simu.
Sawa.
La tatu, OCD, hakikisha ulinzi wa udada. Jambo la nne, RMO, kote alikopita mtoto wake akapimwa, nataka hiyo ripoti. Na la mwisho, nataka dawa za mtoto wa miaka 3 aliyelawitiwa, apewe dawa aweze kupona.